Katika hali ambao aliyokuwa kwayo, maandiko inasema ya kwamba Mungu akamwambia, ninajua mawazo ninayokuwazia ni mawazo mema, tena ya kukupa tumaini la maisha yako ya baadaye. Haijalishi, ninataka nikuambie nini? Nataka nikuambie ya kwamba kesho yako haiko mikononi mwa adui yako, kesho yako haiko kwa wazazi wako, kesho yako haiko kwa mume wako, kesho yako haiko kwa marafiki zako, kesho yako haiko kwa pasta wako, kesho yako haiko kwa padri wako. Licha ya wale wanaoongea, kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Nimekuja nikwambie ya kwamba haijalishi na zile hali unapitia, unaweza ukakosa leo, lakini kesho yako iko. Unaweza ukakosa leo, lakini nakwambia kesho iko. Unaweza ukakosa leo, lakini kesho yako iko. Unaweza kufanikiwa leo, lakini kesho yako iko. Nimekuja nikuambie maisha yako sio leo, ni kesho yako. Nimekuja nikuambie haijalishi na yale ambao wanadamu wanaongea, wanaweza wakaongea vile wanaongea, wanaweza wakasema vile wanasema, wanaweza wakapanga vile wanasema, lakini nimekuja nikuambie kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Kama unanielewa, kama kuna mtu anasikia, ninaomba tu mshangilie Bwana, ni kwa sababu kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Andiko inasema ya kwamba wakati Daudi aliitwa, Mungu alipotaka kumweka Daudi mafuta, maandiko inasema ya kwamba ndugu zake hawakumwazia mema. Hata yule aliyekuwa mfalme ambaye ni Saulo hakumwazia mema. Nataka niseme nini? Unaweza kuwa umeitwa na Mungu na kuna destiny kubwa umeitwa na Mungu, lakini kuna watu wanataka kukuvuta moyo. Wengi wao wanatoka kwa nyumba yako, wengi wao wanakula chakula chako, wengi wao ni marafiki zako, lakini nimekuja nikuambie, aliyekuitia destiny sio mwanadamu, aliyekuitia destiny ni Mungu. Nimekuja nikuambie, Mungu hajalala, anangojea sauti yako. Maandiko imesema 13, tutakapomtafuta na moyo wetu wote, mpendwa, inamaanisha ya kwamba mpaka tufungue mioyo yetu tunapomtafuta Mungu. Sema amen, mtu wa Mungu mali. Sema amen, mtu wa Mungu mali. Maandiko inasema ya kwamba ndiposa mtakwenda na kunitafuta, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote mtaniona. Wakati mtanitafuta, kwa kumaanisha mtaniona. Wakati mtaweka mioyo yenu wazi kunitafuta, mtanipata. Nimekuja niseme ya kwamba hautamtafuta Mungu na maisha yako yakasalia kuwa kawaida. Hakuna yoyote katika Biblia aliyemtafuta Mungu na maisha yake yakasalia ya kawaida. Nataka nikwambie jioni ya leo ya kwamba wewe uliamua kumtafuta Mungu, endelea, usichoke. Hata waongee waseme unajikuna, hata waseme unaringa, nimekuja nikuambie ya kwamba usichoke katika kumtafuta Mungu, usichoke kumtafuta Bwana, usichoke kumtafuta Bwana, usichoke kumtafuta Bwana. Niseme ya kwamba Paulo akamtafuta Mungu akamuona, ndiposa anasema natafuta nijue pamoja na nguvu iliyomfufua Kristo. Ni kwamba unapojua nguvu iliyomfufua Kristo, mpendwa, haijalishi na vile watu wanavyosema. Ni jambo moja ninalojua ni kwamba utaamua kumtafuta Mungu na utamuona. Utamuona katika maisha yako, utamuona katika nyumba yako, utamuona katika huduma yako, utamuona katika biashara yako. Nasema utamuona, nasema utamuona, nasema utamuona, nasema utamuona katika nyumba yako, katika familia yako, katika maisha watoto wako, katika kazi yako, katika biashara yako, katika huduma yako. Yakatamamamamazakalababo rekatarababo zekete mandererebo shakarababo rakaya mandererebo. Ninasema utamuona, ninasema utamuona. Hautamtafuta na maisha yako yakasalia kwa kawaida, yakasalia kwa kawaida. Wakati unapoweka moyo wako wazi, haijalishi kama ni mwanadamu atasema nini, haijalishi watu watasema nini. Nimekuja nikuambie, usisumbuliwe na maneno yanayotoka katika Vinywa vya watu, usisumbuliwe na mambo ambayo inaongewa na watu, usisumbuliwe na maneno ambayo inatoka kwa vinywa vya watu. Wale ni wanadamu tu wa kawaida, wanaweza wakakufanya nini? Hakuna kile wanaweza wakafanya. Ikiwa Mungu amekubariki, hakuna anayeweza kukulaani. Ikiwa Mungu amekubariki, hakuna anayeweza kukulaani. Jioni ya siku ya leo, ninakuja nikuambie ya kwamba Mungu ana mipango kwa ajili ya maisha yako. Ninasema hivi ya kwamba jitoe kufanya kazi ya Mungu, jitoe kumtafuta Mungu, jitoe kumwomba Mungu, jitoe kusoma neno la Mungu, jitoe kumtolea Mungu, jitoe kwa kila njia na kwa kila mahali. Ni kwa sababu ya Mungu. Nataka nikwambie ya kwamba maisha yako hayatabakia kuwa ya kawaida, huduma yako haitasalia kuwa ya kawaida katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Mwanadamu kama mwanadamu anaweza akaongea lolote. Nataka nikuambie, nikutie moyo kwamba usivunjwe moyo na wanadamu. Bwana Yesu sana. Utaongewa mambo mabaya. Sikuambii kwamba utaongewa. Yesu alisema nilikuja kuleta upanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo utaongewa mabaya kwa sababu ya Yesu. Ukawa kijana, ukawa mama, ukawa mzee. Nimekuja nikuambie ya kwamba utaongewa mabaya, utatoudhiwa na kutukanwa kwa ajili ya jina langu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa ufalme wa mbinguni ni wao. Haleluya. Wacha wakuongee, wacha wakutukane, wacha wakunene mabaya. Maandiko imesema tutakamatwa na hata tupelekwe gerezani. Haleluya. Lakini heri yule atakayevumilia. Nasema heri yule atakayevumilia. Maombi ya moyo wangu kwako leo ni kwamba Mungu akupe nguvu ya kuvumilia, ni kwamba Mungu akupe nguvu ya kusonga mbele, ni kwamba Mungu akupe nguvu ya kusimama kwa ajili ya Bwana. Ukisikia ni kulima kwa Bwana, jitoe na nguvu yako. Ukisikia ni kufagia kwa nyumba ya Bwana, jitoe na nguvu yako. Ukisikia kwamba ni ibada, jitoe ukaingia katika ibada. Ukisikia ya kwamba ni kwa ajili ya kutoa kwa sababu ya Bwana, jitoe kwa ajili ya kwa Bwana. Nataka nikuambie maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Musa na Aroni wananifurahisha. Walipokuwa wanatolewa Misri, maandiko inasema ya kwamba ilifikia mahali Farao akawaambia, ondokeni nyinyi na wake zenu na watoto wenu na mali zenu, lakini mwache wanyama wenu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka nishukuru kwa sababu ya Musa na Aroni. Haleluya. Walimwambia Farao, ijulikane kwako ya kwamba tunaondoka ndio, lakini hata kwako ujue hatutaacha. Bwana asifiwe sana. Kitakachosalia tutaenda na mali zetu, watoto wetu, wake zetu, hata wanyama wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa nini? Walijua. Bwana asifiwe. Tutamtafuta. Bwana asifiwe. Haleluya. Ina maana kuwa anataka tumtafute. Ametupatia kazi ya kutafuta, na ni kwa yule atakayemtafuta peke yake. Bwana asifiwe. Atakayemtafuta peke yake. Haleluya. Tena kwa bidii. Anasema mahali, napenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Ina maana kumtafuta Mungu lazima uweke bidii fulani. Haleluya. Ndiposa katika kitabu cha Yohana maandiko yanasema hivi, kutoka wakati wa Yohana Mbatizaji hadi sasa ufalme wa Mungu unanyakuliwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Hakuna magoigoi watakaoona ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako. Nataka nikutie moyo, usikubali kukosekana kwa ibada. Hata kama wengine hawajakuja, wewe jitoe uingie kwa ibada. Haleluya. Mungu wetu ni mwaminifu, anatafuta wale watakaomtafuta tena kwa bidii.
Na kwa moyo wote. Bwana asifiwe sana. Anaposema tumtafute kwa moyo wote, maandiko inasema ya kwamba mahali moyo wa mtu ulipo ndipo na hazina yake ilipo. Bwana asifiwe. Ina maana kuwa tumtafute Bwana kwa bidii na hata pia tutumie hazina zetu kumtafuta huyu Bwana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukiona kitu kimeharibika na wewe uko na pesa, toa tu, nenda ufanye kwa kazi ya Mungu. Usiangalie pasta anasema nini, usiangalie mwanadamu atasema nini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unaweza ukaambiwa unajivuna kwa sababu uko nazo, lakini toa, unajua unamtolea nani. Bwana asifiwe sana. Fanya kazi ya Mungu kwa mali na udi na nguvu. Haleluya. Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu ataenda kuonekana. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka tuende mbele zake Mungu.